Yangu mangu maisha imesha tight.
Niambie.
Kila mmoja anakaa nafikiria na kitu la kufanya.
Mwanangu pesa ndio unazijadili muda huu mwanangu wewe. Utaongea nini mambo ya pesa?
Yaani bwana, please mwangu, basi bora mwako acha masiala mwangu da.
Mwana mwanangu sikiza basi. Mude mwanangu huyu. Basi poa wewe nenda mwanangu.
Maana sasa isamai kidogo basi.
Ila angalia usimeze mimba mwanangu.
Samahani, nakuomba nikuuliza jina lako unaitwa nani?
Kwanza kwa nini unaniuliza hivyo? Jitambulishe kwanza wewe, but nikishakujua.
Sikiliza, na maana yangu kuuliza hivyo, na maana yangu.
Naitwa Aisha.
Basi Aisha, basi nafsi yangu imetoka kukupenda, naomba unipe nafasi.
Umetokea kunipenda?
Yeah.
Kweli wewe mtu wa ajabu. Yaani umenionaona tu ukasema bwana, mimi nimetokea kukupenda. Eh?
Sawa, yani sikiliza.
Umenionaona tu kwa sababu yule pale mimi nimempendelea clean.
Sawa, ni hivi nafsi yangu kuona wewe tayari nafsi yangu imeshakufa kabisa. Nimeona bora kabisa uje kuambia mwenyewe yani.
Kwa taarifa yako, mimi sikupendi, sikutaki. Achana na mimi sawa? Of course haundai na mimi sawa?
Sasa moyo wangu sikiliza, nakupenda. Sasa mbona unaniumiza nafsi yangu?
Kwa mwanangu imekuwaje tena mwanangu?
Sio nikwambie mwangu kashaniboa yani.
Nishakwambia.
Kila siku anakaa ananisumbua mimi ndani ya nafsi yangu, si nitafanyaje huyu hapa?
Sawa?
Ila inanibidi leo niendelee kukaa hapa mpaka jioni, nitamsubiria akitokezea tu leo nitapambana naye. Sababu naome anataka yani hapa ngoja mpigie mshikaji wangu hapa sasa nisaidie, lakini da yani bana hata simpokee yani. Sikiliza sasa mambo vipi?
Fresh.
Mbona umepita hata hujanishitua?
Yaani nilikuwa na stress sana, nilikuwa na mawazo mawazo.
Sawa, si hivyo ni hivi.
Hata nikawa sijakuona eh.
Basi usiwaze sana, lakini hivyo nafsi yangu bado nakufikiria vile vile, sijatamaa sasa hivi napo umenifikiria vipi? Japo kwa kunipa mawazo, yani ulinipa mawazo na kuweza kuniambia kwamba nimekubalia juu ya penzi lako. Sasa mshikaji hata simpokee anda ananizingua.
Oh, unanipenda?
Yeah.
Yaani niwe mimi eti nakupenda tu hivi.
Ndio. Ni hivyo.
Ha, we, don't touch me, okay?
Sasa mbona unanitesa mwenzio? Sikiliza sasa, mimi ukipenda basi ama sukuma mimi yule asisiamini yani. Kwanza niende kwa mganga.
Utakufa na mimi.
Sasa mimi nawaza.
Msela wangu ni aje mwanangu?
Yale mangu jamani.
Poa.
Mangu nikwambie kitu. Ni kila siku hapa.
Demu wa
Kipindi kile tulivyokuwa pale kwenye kimvuli kile kwenye mti ule pale.
yule dada mwenye kiuno.
Eh bana ya wewe acha tu hivi nimemwambia na kwamba eti mimi si yani sio hadhi yake kikali yani.
Mwanangu. Yule dada mwanangu si nikwambia siku hiyo kazingua. Yule dada mwanangu labda nafsi yangu hiyo.
Yaani kiivo na msangu tali kashakufa. Yaani mpaka miwani naona bora kutupa yani.
Da mwanangu sasa unapoteza nini mwanangu?
Mangu inaniuma.
Afu mizuri unajua.
Wewe unavaa, mimi naye pendo limenivua. Sasa nini sasa hivi?
Yaani hasa ndio upendo. Hii sio roho.
Haya bana poa.
Hamna noma.
Bosi
Ila tambua kitu kimoja. Yule dada atakupenda, utampenda.
ni hivi yaani mpaka natamani kwenda kwa mganga kwa sababu dem niliyempenda kiivo bado amfikirie.
Na unampenda hata hivyo. Mapenzi ya mganga aendeki mwanangu, achana nayo.
Sasa mangu itafanyaje na katupa?
Hamna noma mwanangu. Hamna noma.
Ni hivi mwangu, ni hivi. Labda nichangie wazo kwa sababu nishamwambia anampenda, akasema mara oh, yani mimi yani shobo shobo kibao, yani alivyokuwa ananifanyia mpaka sikuridhia yani.
Afu sikiza mwanangu. Afu mwanangu feki dada na hata mimi nakitamani unajua.
Oh, ni sasa.
Ila msole manake niko natafuta nani mambo ya kukushauri.
Kumbe mwangu. Aha, kumbe mwenyewe kumbe sikulitaka kwa nini angani.
Mwanangu
Kumbe wewe mwangu wewe. Wewe kumbe ni rafiki nafiki. Sikuamini na sikuamini. Yaani damu nayo toka kabisa. Yaani mimi sitamani tena.
sikia mwanangu.
Kama wewe ndio rafiki mshenzi yani.
Kwani mwanangu hiyo nini mwanangu eh? Mwanangu nasukumaga hivyo yani.
Achana mimi, achana mimi yani.
Basi hamna noma. Hamna noma. Yaani msala wangu ananisukumaga hivyo yani. Ananizingua keti kisa mapenzi. Hamna noma, hamna noma.
Ni okay?
Sasa mbona unanitesa mwenzio? Sikiliza sister, mimi ukipenda basi ama
Kwanza kwa nini umeniuliza hivi? Jitambulishe kwanza wewe, but nikishakujua.
sikiliza, na maana yangu kuuliza hivyo, na maana yangu.
Naitwa Aisha.
Basi Aisha, basi nafsi yangu imetoka kukupenda, naomba unipe nafasi.
Mbona una mawazo
Macho yangu au ndoto?
ya kwako?
Ah, mwenzio si bali na hali ngumu sana, kwa sababu toka kipindi kile nilipokuambia hujaweza kuniambia ukweli wako, bado hujanipa majibu. Umeona?
Bwana wetu usijali.
Ndio.
Mimi nimekupenda. Umesikia?
Nitapata furaha kwenye ukiniahidi hivyo. Umeona? Lakini sijatambua ni kweli au ndoto yangu.
Kweli nimekupenda.
Ah, asante.
Ah, bye, mimi nataka nikuache.
Lakini hivi sijaamini.
Nitarudi.
Umefika fikaje hapa?
Mimi si nimepita pale.
Au ni mawazo yangu tu ndio imeweza kunitokea?
Ah, bibi nimepita pale hivi. Nikaandika.
Natisha mwangu, nikwambia ulipofika hapa mimi nikaona kama ni ndoto. Hapo hapo tu ndo
Ah, bwana Yesu ulikuwa na mawazo, ulikuwa unanifikiria, uliponifikiria vile mimi nikawa nimefika, ni kwa sababu ulikuwa unanifikiria ukujua nimekuja vipi.
jamani, sawa poa.
Ah.
Hivyo nimefurahi sana, si umenitoa kwenye giza kihivyo yani da.
Jali bye.
Poa, si nashukuru si.
Ah, nakupenda.
Haya poa, nashukuru na mimi pia I love you too.
Ah, bye.
Haya. Hapana ni.
Ah, mwanangu nilikuwa nataka nitoke mwanangu.
Ah, mwangu hivyo yani wangu na simulizi mpya shari yani.
Shwari lakini. Ah, simulizi gani tena mwanangu?
Ah, si shemeji yako atakubali.
Acha hizo mwanangu pesa tena.
Elewa hivyo mwangu kashakubali yani.
Shakubali kweli?
Yaani kwambia mwangu hivyo.
Alikuwa anazingua bila hapa nakubali.
Yaani mwenyewe mpaka nimeshangaa ni.
Au masiara ni
Bahati yani hapo ndio imetokea yani.
mwanangu mimi sikubali unajua.
Jamani nikwambie kitu. Wewe acha mpaka nikinani, yani nikiwasa mpaka furaha hatari yani.
Bwana, alafu mwanangu sasa kwambie.
Yeah.
Yule dada alafu mimi kwa siku moja nimewahi kumuota.
Moto nimeotea mimi au wewe mwenyewe?
Yaani mimi nilimfikiria sana, nikaona kama vile nikamuota kabisa nakimbizana, yaani yeye yupo nyuma na shoka.
Ndio. Tena.
Kweli yani.
Demo wangu hawezi kuwa hivyo mwangu. Demo katulia yani.
Sasa utabisha nini mwanangu?
Sikiliza mwangu, yeye yule demo ile jinsi ninavyomuelewa sana mimi ile pale.
Ya.
Yuko vizuri sana.
Hapo wewe unapenda mademu wa vijijini mpaka mjini.
Ah.
Utakuja ukutane na kidada kimoja hicho.
Masiara sasa, masiara mwangu. Sasa mbona unaniambia hivyo? Maana mbona nikatisha tamaa demu wangu ni mwache.
Ushawahi kula samaki kamongo?
Ah, sio hivyo, ukiona hivyo ni upendo. Ukiona hivyo ni upendo yani.
Yule dada namfikiria kivingine.
Kiaje tena mwangu?
Maana hiyo ndoto imenichemsha kichwa usiku huo. Acha mwanangu, acha.
Ah, sio hivyo mwangu, sikiliza. Yaani demu kama umempenda demu, ni hata kupenda pia.
Ah, mwanangu.
Eh?
Naona hapa mimi kibarua kimepata majani.
Nini tena? Sasa umeona nini?
Hamna, napata viazi pale mtoni kuna nani chini kule.
Sasa mwangu umeniharibia.
Hamna, leo usijali poa.
Yule mpenzi wangu upo. Mzima. Kama una umegaidi hivyo mpenzi wangu. Mbona umechukia?
Kwanza hapa mlikuwa na nani?
Ah, yule pale kwa msimama rafiki yangu, wewe umeshanikubalia.
Ulikuwa msimu kuhusu nini?
Mbona kama umeshanikubalia upendo.
Bwana, sisi upendo wetu sio kuhadisia kila mtu mpaka ujue mpaka ukatangazwa ni wani.
Ah. Basi samehe kwa sababu sasa mbona ndio unachukia hivyo? Na watu tunasameheana.
Mimi sipendi.
Basi usichukie basi, usichukie.
Sipendi hiyo tabia.
Siwaze sana eti.
Basi. Na baby. Mimi nataka nikupeleke kwetu. Sio nilikuwa nataka nikupeleke kwetu ukaone wazazi wangu.
Lakini kufika kwa nyumbani kwako naona sio yani. Da.
Sasa bibi kwamba utaki ukaone kwetu.
Sawa, lakini hivi sasa na zawadi kwa nimeshakuandalia hivyo, si nikupatie.
Nipe sasa.
Umekubali? Fumba macho, fumba macho.
Naikubali ndio. Bibi choka.
Hii hapa. Leta mkono. Haya, fumbua.
Oh, wow.
Hii ndio zawadi yangu hiyo hapo.
Mwah. Hata hii zawadi umenipa tapelekea baba.
Asante. Sawa. Lakini kifo kwa hilo hapo umeniambia tumefunga, kwa umeniambia tuna nyumbani kwetu, kwenu tupange kesho.
Ah, baby mimi nataka leo leo make. Mimi hata sitaki, mimi nataka tuende leo leo.
Haya poa, hamna noma sana.
Tunaenda? Haya, fumba macho. Umefumba macho?
Haya.
Yaani jamaa siku 5 zinapita sijamuona humu. Inaonekana jamaa anapenda mademu hao shape kwa na demu.
Wewe vipi?
Bwana shwari bwana.
Mbona una mawazo?
Bwana nimekaa hapa nipo nafikiria mitozi siku 5 zote zimepita sijamuona.
Sasa umeenda wapi?
Jamaa yule pale sana anapendaga mademu sana, sio kwa mjini na demu wake sijajua. Yaani siku 5 hizo yani. Jamaa anapenda mademu. Kwanza gani kusikia. Sema mimi alipo na discuss niende tu kwa mganga. Pelekwa mazima mganga, maana naambiwa kwamba mganga ana uwezo wa kunani kukuta mtu anani.
Sasa hilo jini ulishawahi kuliona?
Eh?
Hilo jini.
Hamna, unajua nini? Ni demu, maanake sio jini, yani ni demu. Basi sijajua. Maana jamaa yule demu anatoka mjini. Na jamani mpenda mademu, jamaa mitozi unavyomuona vile. Kwa sasa hivi nilikuwa nawaza hivi. Tena hapo umenikuta nipo na discuss, nataka niende kwa mganga nijue kwamba yuko wapi. Maana mganga kwamba anasikana ana uwezo wa kusema kwamba kujua mtu yuko wapi, ameenda wapi. Tena sasa sio mbali. Nataka tu hapa natoka hapa naingia kwa mganga.
Sasa hapa mimi sina msaada kabisa.
Sawa, wewe huyu jamaa mitozi kwanza nilikuwa namjua. Jamaa rafiki yangu sana wa karibu mwanangu. Sasa wewe aisee bana, poa, hamna noma.
Mimi simjui.
Umjui?
Ah ah.
Hamna noma, mimi muda sio muda tu. Yaani hapa kwanza natoka hapa naenda.
Wewe baki na mawazo yako, mimi naenda.
Ah, poa mwanangu, unazingua.
Ningewizanye.
Odi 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 odi. Odi.
Karibu kijana.
Unaja kugua viatu.
Vua kwanza kijana. Ningewizanye.
Kama mganga. Naomba nisaidie, naomba nisaidie. Yaani mimi na matatizo kweli.
Sawa kijana.
Eh.
Tatizo lako shaligundua. Tulia kijana, usiogope. Ngoja niulize mizimu.
Kwa nitafanikiwa kweli au?
Kijana, namtaji ndugu yako.
Eh? Ya, yaani namtaka sana.
Sawa.
Maana wiki yote sijamuona. Sasa
Sasa kijana, nikwambie, aliyemchukua sio mtu wa hali ya binadamu.
eh. Eh. Wewe inaonekana yule dada ambaye alikuwa anatembea naye ni jini.
Yaani yule ni jini. Na yule kijana anavyoonekana ashapelekwa katika bahari ya tano.
Eh. Mama yangu.
Usihofu kijana, usihofu kijana. Hapo shafika, utasaidiwa, usiogope. Sasa hiyo bahari ya tano ni bahari ya Doha.
Eh? Bahari ya ndoa.
Ndiko amepelekwa. Usiogope, nitakusaidia.
Kumsaidia.
Kwa sasa naonekana yupo katika bahari ya tano huko Doha.
Hiyo bahari ya tano kweli ya ndoa. Bwana.
Utaingia humu, utakase kwa
Unaonekana ni mtu ambaye alikuwa anajua kutetea watu. Sasa wewe uko hapa, unaiona hii? Tazama hapa, unapoona hapa, nitakuweka kama hivi. Umenielewa?
Hatoniweza. Mzima Jabiro. Mzima kiumbe.
Mama yangu.
Sikiliza wewe kijana, yaani hicho ni macheni mtoni. Umenielewa?
Hata hivyo nimemwachia.
Umenielewa? Nitakufanya kitu kibaya.
Kitu gani tena?
Nimeshaona hii basi.
Sasa mamangu mimi mtozi huyo. Sasa wiki yote kabisa namtafuta naye fanya hivi havieleweki. Sasa mimi nifanyeje? Ila mambo yanaanza kutishia tishia mambo ya majini si nini. Ni ngoja tu bwana. Acha. Nitarudi kwa mganga sikubali. Mganga aka jamaa narudi. Ila nitarudi hata kesho, sio kwamba leo. La, kwanza niende.
Mimi ndugu zangu, unajua bana, nimewaita ili kusudi
Ni huzuni kubwa
tukae tujadili, tujue kwamba yule jamaa ameenda wapi, kwa sababu ni kipindi kirefu amepotea, tujue kwamba alienda wapi, na ni siku nyingi kweli, na ndio maana nimewaitisha hapa ili kusudi tuweze kuangalia utaratibu kwamba tutafanyaje juu ya hili.
na ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo itabidi tupeane mawazo sisi wote, ndio maana tumekusanyika hivi ili tupeane mawazo ni jinsi gani ambayo tunaweza kumpata ndugu yetu.
Bana, kwa kweli mimi nina watu. Umeona? Maana mtu ambaye amepotea kuna njia nyingi za kumpata, za kumtafuta. Sasa tunaweza tukampata. Mfano tunaweza tukaenda kwa mganga, hiyo njia ni moja. Njia nyingine tunaweza tukaenda kwa mchungaji. Tukasikia ushauri naye anatuambiaje. Umeona? Labda kingine, kwa kuwa hapa kuna rafiki yake aliyokuwa anapenda kutembea pamoja. Anaweza kutuambia mawili matatu inakuwa kuwaje. Vipi rafiki yake?
Sawa, hayo yote mnayoongea mimi nimewasikilizia nini yapo sawa. Lakini bwana, unajua yule jamaa alikuwa ni mtu anayependa mademu, na sisi familia yake mlikuwa mnajua kwamba ni mtu alikuwa anapenda mademu
sana tu sana.
Kwa siku moja tumekaa, tulikuwa tumesimama mazingira fulani hivi, ikatokea demu moja mpaka akatokea. Ikatokea pale jamaa akambembeleza nini, ikashindikana. Sasa siku moja akanisemea kwamba yule dada amempenda. Sasa toka siku hiyo sasa akia nani jamaa sijamuona tena. Nimetoka hapo ikawa ni kizaazani, nikaenda kwa mganga kienyeji peke yangu kabisa. Kufika pale mganga kaniambia shida yangu tayari naijua kwamba ni rafiki yangu amepotea, kwamba amepotea rafiki yangu hivyo, kwamba amepelekwa bahari ya tano ya ndoa.
Bahari ya tano
bado pana nisimulia hivyo. Da, mwanangu sile mwanamke ndo akashuka pale.
Akatokea.
Yaani amejitokea pale. Hii sijajua sasa mganga alichobaki nacho kule. Mimi nimekimbia mganga sijajua. Na mimi tena da. Sema nataka naona kile kiumbe kinatisha.
Kwani hivi ndugu wa familia, cha kufanya sasa ni kurudi kwa mganga tena tujue kwamba tunafanyaje, kwa sababu unajua mtu akipotea kwa njia hii ni njia ambayo ni kali sana, kama sio mchungaji au mganga wa kienyeji kumpata itakuwa ni kazi.
Yaani bila kukatiza kauli kwa mganga kikweli, kwa upande wangu mimi siwezi nikarudi tena. Nilichokipata pale Ni changamoto kali, imenichemsha sana akili.
Msiogope, kaeni mtulie, msikilize niwaambiayo.
Mama yangu.
Mtu wenu mnayemtafuta yupo katika bahari ya tano huko Ndoa. Pata, nendeni mkachukue jiwe, kifanikisha kumleta mtu wenu mtampata. Mkikutana na kitu chochote, jiwe msilitupe.
Sasa hilo joto tutalipataje pataje sasa, maana inawezekana hatukuelewi.
Jiwe liko pale katikati bahari ya saba ya tano ya Ndoa.
Sasa unaona hii ajali sasa ni kama hizi hapa. Hizi ni noma hizi.
Baraa.
Kwa hiyo una mpango unaenda kwa mganga ndio hivyo tena utokewa na mambo ya hivi.
Kwani hivi tufuate hayo maagizo aliyotuambia. Sawa.
Ni sawa, ni sawa.
Sababu huu ni msaada ambao umejitokeza kwetu. Kumbe Mungu anatupenda. Sasa wewe ambao uliwahi kwenda kule kwa mganga, utaongozana na wewe hapa kufuata ile jiwe.
Sasa sio mtu mwenye woga. Mi mwenyewe navyo naona hivi mimi naogopa mimi.
Hamna. Nyie mtaongozana tu, lazima mtaleta. Sawa? Ila tu mfuate masharti.
Sawa.
Tutaenda.
Msiangushe chini, mjitahidi. Sawa?
Sawa, mna noma brother.
Haya.
Kwa sababu bwana sehemu yenyewe tumefika ni hapa.
Nimeshaiona.
Shaiona. Kwa kusaidia kwa ndara kwanza pasta kabua. Maana sio mvua hapa tukikufa hapa.
Penyewe ni hatari.
Ndani ingia.
Ngoja.
Ile pale unaona?
Hii hapa.
Mwanangu, hii ngoma fresh hapa itatusaidia.
Itatusaidia hii.
Hapo shika mikono miwili hapa likidondoka lina sefa yani. Jamaa bwana. Ini hamna kipata kwa baba
Inavaa.
Hiki kwa